Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya siku ya leo, siku ya Jumanne. Tuanze na Mungu na tumalize na Mungu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Karibuni ndugu watazamaji na wasikilizaji wa Tumaini Media katika tafakari ya siku hii ya leo, siku ya Jumanne. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya, ile sura ya 55 aya ya 10 mpaka 11. Lakini pia tunasikiliza Zaburi ya 34 na injili yetu itatoka katika Injili ya Mathayo ile sura ya 6 mstari wa 7 hadi wa 15. Karibuni tusikilize Injili takatifu. Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Siku ile Yesu aliwaambia wafuasi wake, MKIWA katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anayejua mnayohitaji kabla ninyi hamjamwomba. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni letu kama sisi nasi tuwasamehavyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Neno la Bwana. Leo tena Kristo anatukaribisha na anatuasa tuendelee kutafakari nguzo nyingine ambayo ni nguzo ya kipindi cha Kwaresma, nguzo ya sala. Ukisikiliza somo la kwanza kutoka kitabu cha Nabii Isaya ile sura ya 55 inavyoelekeza siku hii ya leo, tunaambiwa kwamba neno la Mwenyezi Mungu likafanya mabadiliko ndani ya moyo wako na ndani ya maisha yako. Kwamba unaposikiliza neno la Mwenyezi Mungu lisikuache kama ulivyo, uwe mtu wa mabadiliko, uwe mtu ambaye unakuwa na hitaji la ndani la kutaka kufanana na Mwenyezi Mungu. Haina maana ya kusikiliza neno la Mungu kila siku, Jumatatu, Jumanne, hata mpaka Jumapili, lakini neno hilo halifanyi mabadiliko yoyote ndani yako. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Tumaini Media, unaalikwa unapolisikia neno la Mwenyezi Mungu likafanye mabadiliko ndani ya maisha yako. Ni sawasawa na mvua inavyonyesha katika mashamba yetu, katika maeneo mbalimbali, ni lazima irutubishe ardhi. Lakini ardhi hiyo ikiwa imeandaliwa vizuri, basi huzaa matunda, mimea huzaa matunda. Hivyo nasi basi neno la Mwenyezi Mungu linakapotua katika maisha yetu, na kama tumeandaa vizuri mioyo yetu, neno hilo litazaa matunda. Kipindi hiki cha Kwaresma tunaalikwa nguzo ya sala iwe mhimili wa maisha yetu. Na ndiyo maana tunaambiwa wakati wowote neno hilo liendelee kudumu katika maisha yangu na katika maisha yako. Na katika sala hii ambayo tumeisikia vizuri, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Haya ni maneno ambayo yanabidi yawe maneno yangu, maneno yako kila siku, kwamba ufalme wa Mungu utukuzwe kwa njia yoyote ile ambayo unaifanya wewe. Ufalme wa Mungu utukuzwe kwa njia yoyote ambayo unaifanya wewe, na jina lake lisifiwe leo, kesho na hata milele. Huo ndio mwaliko ambao Kristo ananifundisha mimi na wewe siku hii ya Kwaresma, kwamba chochote unachokifanya Ni lazima ufalme wa Mungu ujidhihirishe wazi, kwamba muda wote maisha yako yawe ni maisha ya kusali, maisha ya kuomba, maisha ya kumtafuta Mwenyezi Mungu, na kile unachokiomba basi kizae matunda. Tunaposema kwamba utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe wale waliotukosea, jiulize ndugu Mkristo mwenzangu Mkatoliki, ni mara ngapi umesamehe? Mara ngapi umesamehe? Ijapokuwa kuna wakati inakuwa ni ngumu sana kusamehe, lakini tukiwa na neema ya Mungu tunatambua na tunaamini na tuna matumaini ya kwamba tunaweza kusamehe. Haitoshi kusema tu kwamba nitasamehe, bali anza sasa kwa kusamehe. Kristo anatufundisha hilo. Lile ambalo unatamani kufanyiwa wewe, basi mfanyie na jirani yako, na usisubiri kesho. Anza sasa. Kanisa linakupa nafasi nyingine, siku 40. Siku 40 za mabadiliko, siku 40 za kumtukuza Mungu, za kutangaza utawala wa Kristo, lakini vile vile kutangaza msamaha, kutangaza furaha, kutangaza amani na kutangaza yale mema yote ambayo Kristo anakujalia wewe, ananijalia mimi kila siku. Na katika kusali, maanisha kile unachokiomba. Maanisha. Manake usipomaanisha, manake hakuna matunda hapo. Tunakuwa sasa tunafananishwa na wale Mafarisayo, Masadukayo, wakuu wa makuhani, hata waandishi. Kristo anawaita wanafiki. Je, ndugu yangu, unakubali kuitwa mnafiki? Hapana. Basi kama hukubali kuitwa mnafiki na Kristo, ni nafasi nyingine ambayo unapewa ili tuweze basi kuishi maisha yetu ya sala ambayo yana matunda mengi na watu wengi waweze kupata shuhuda hiyo kutoka kwa maisha yetu ya Kikristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tafakari hii imeandaliwa na Father Valerian Valentine Kwai kutoka shirika la Don Bosco Upanga. Asante.